Amen.
Mungu anaangalia maisha yako ya leo na anaangalia maisha yako ya baadaye. Kitu gani kenye utafanya leo na kitu gani kenye utafanya kesho. Ndio kwa maana hata makosa yote yenye walikutendea, iwe magumu, mashida, matatizo ambayo uliyopata, ile isahau. Sema amena.
Amen.
Futa ile, kwa sababu Mungu anataka uangalie leo na uangalie kesho. Na Mungu wetu anasema anakuandalia mambo mazuri ili akupatie future nzuri na tumaini nzuri kwa wakati unaokuja. Sema amena.
Amen.
Sasa muda ni kitu cha lazima sana, na ndio maana tunasema tukomboe muda, maana usipoteze muda mama yangu, usipoteze muda dada yangu, usipoteze muda kaka yangu mwenyewe uko hapa, usipoteze muda mtumishi wa Mungu mwenyewe uko hapa. Lazima ukomboe muda katika maisha yako. Komboa muda, kama ni kuoa oa, kama ni kuolewa olewa, kama ni kusoma soma, kama ni kufanya kazi ya Mungu fanya kazi ya Mungu, kama ni kila kitu chote ambacho uko nacho kifanye kwa kukomboa muda.
Amen.
Usipoteze muda wako bure, maana muda uko nahesabika, muda urudi nyuma, muda uko nafanya nini, uko naenda, na jinsi muda uko naenda na ndio jinsi uko nazeeka.
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Usifikiri kama jinsi ulikuwa mwaka jana ndio utakuwa mwaka leo. Hapana, muda uko naongezeka na ndio jinsi uko nazeeka. Sasa nataka nikwambie hivi, muda itakuuliza umefanya nini, na Mungu atakuuliza umefanya nini.
Amen.
Muda wote huu ulikuwa unafanya nini? Sema amena.
Amen.
Ndani ya muda kuna kitu kinaitwa nini? Jambo la pili, ndani ya muda inatusaidia kujua nini? Kujua inatusaidia kurenew Kiswahili inasema kubadilisha mafikara, kubadilisha mafikara yako. Muda inakusaidia kubadilisha nini? Akili, ufahamu wako.
Ufahamu wako.
Sema amena. Nataka nikuambie kama kila kitu chote kinakuwa hapa. Tuko pamoja?
Yes.
Maisha inakuwa hapa. Kuishi vizuri inatoka hapa. Kuolewa vizuri inatoka hapa. Kuoa vizuri inatoka hapa. Kuendelea mbele inatoka hapa. Kuishi maisha matakatifu inatoka wapi?
Hapa.
Mwambie mwenzako hapa.